Karibu mpenzi msikilizaji wangu na mtazamaji wa Mussa Chessa Online TV. Wewe ni wa thamani, wewe ni wa muhimu sana sana sana. Mungu akubariki, ni niendelee kukukaribisha sasa katika ule mwendelezo wa kile ambacho nimeanza kukizungumzia hapo nyuma. Na sasa nizungumzie, niende moja kwa moja kwenye habari ambayo iko ndani ya vichwa vya watu ikiendelea kuzunguka na bado majibu yake hayajapatikana. Na hiki nanazungumzia kwa pande mbili. Nimependa nizungumze kwa pande mbili. Pande moja itakuwa inawahusu watumishi wa Mungu. Watumishi wa Mungu, napozungumzia watumishi wa Mungu, wapo watumishi wa Mungu ambao pengine swala hili limetokea na wamelipokea kwa namna ya tofauti sana, lakini pia kuna watu ambao wanafikia steji ya kutaka hata kumkosea Mungu kwa maneno ambayo wanayoyazungumza bila kujua kwamba yeye Mungu aliyeruhusu hilo litokee, basi yeye Mungu ana makusudi pia na ana makusudi pia na hayo yaliyokuwa yamepangwa kuendelea kufanyika. Lakini Mungu ndiye yeye anayeruhusu kila kitu. Kwa hiyo kama unalikiona kitu kimetokea, basi usiwe ni msemaji mkubwa sana kabla haujajua na haujaweza kuelewa Mungu ana makusudi gani na ni kwa nini Mungu ameruhusu hayo yatokee. Sasa mimi ninayozungumza na wewe, ninazungumza na nakuletea yale makusudi ambayo ni kwa nini Mungu ameruhusu haya yatokee na ni kwa sababu gani yote haya yameruhusiwa yatokee kwa mchungaji Masanja na mke wake, lakini pia ikimuhusisha katibu wake wa kanisa. Mungu alikuwa na makusudi. Mungu alikuwa anahitaji vitu vifanyike, halafu watu wajue kwamba yeye ni Mungu wa marekebisho, kwa sababu kuna wakati unafika ili Mungu afanye kitu ni lazima uchungu, shida, adha na matatizo yatokee ili kusudi uweze kujiuliza maswali mengi, kwa nini haya yametokea? Pale unapojiuliza maswali mengi na ukakosa majibu, hapo ndipo Mungu anajifunua na kuonesha kabisa kwamba mimi ndiye niliruhusu hayo yatokee. Sasa kabla sijaenda mbali, naomba nizungumze na wewe unayenitazama kama ni muumini wa Masanja, lakini pia hiki ni maalum kwa watumishi wa Mungu, lakini pia ni maalum kwa ndugu yangu Masanja. Kwa hiyo ninachokizungumza, wewe unayekuwa utakayekuwa umeisikiliza na kutazama klipu hii, basi unaweza ukaendelea kuifikisha na kuipeleka na kuipeleka ili kila mtu aweze kuelewa nini makusudi ya Mungu kuruhusu hiki kitu kitokee. Na mimi ninayezungumza ni mtumishi wa Mungu ambaye nimepewa hiki nizungumze kwa niaba ya watu wote, lakini kwa niaba ya mtumishi Masanja mkandamizaji, ili kusudi aelewe kabisa kwamba Mungu alikuwa na makusudi gani na yeye. Kwa kuanza kabisa, Masanja nimekuwa nikifanya naye mawasiliano kabla ya haya hayajatokea, kabla ya haya hayajatokea. Ndio maana nazungumza sasa ili kusudi wale mliokuwa mnafikiria, mnajiuliza ni kwa nini haya yametokea, ni kwa sababu yalikuwa yanatakiwa yatokee na ilikuwa ni lazima haya yatokee, na kabla hayajatokea mimi nilihitaji kukutana na Masanja na niliongea na Masanja. Nakumbuka nilikuwa niko Tabata, pale kanisa la Victorious Tabata. Nikakutana na Masanja, nikaongea naye, nikamwambia kuna habari ambayo Mungu amesema na mimi kwa habari ya kanisa lako, kwa habari ya huduma yako, nahitaji kuzungumza na wewe. Masanja akasema okay, nitakupa ratiba kamili kwa sababu niko na ratiba hizi na hizi na hizi, kwa hiyo pale mambo yatakapokuwa tayari nitakufahamisha. Mimi nikatulia kwa sababu sauti ya Bwana ikisema imesema. Maandiko anasema ole wake yeye aisikiaye sauti ya Bwana na kupuuza. Wewe unayesikia sauti ya Bwana ukapuuza, shauri yako.
Yatakukuta yaliyowapata watu wengine, yatakukuta ambayo kutegemea kukute. Lakini kile ambacho nataka kukwambia, jifunze kusikiliza sauti ya Bwana. Kuna mtu anaweza kuja kwako ukamtazama kwa hali alionayo, ukamtazama kwa uhusika na uhalisi alionao, ukamdhalau na kumpuuza. Kumbe Bwana amemtumia yeye kwa ajili ya kukuponya wewe, kwa ajili ya kukuvusha mapito yako. Lakini kwa sababu ya tafasiri zako za kumuona jinsi alivyo na kujilinganisha pengine jinsi ulivyo, ukapuuza kile ambacho kilitakiwa kifike kwako, na madhara yake yakawa ni makubwa sana sana sana. Nilisubiri kwamba nitapewa taarifa na nikawa ninampigia simu, kwa sababu ile ujumbe ilikuwa inasema moyoni mwangu, ilikuwa inaongea moyoni mwangu, kaseme, kamwambie. Na habari iliyokuwa natakiwa kumwambia ni habari ambayo ilitokea, ni habari iliyokuwa inamhusu ye, na sio nimezungumza imetokea kwa katibu, imetokea kwa katibu. Lakini kuna watu kama wawili, kuna watu wawili ambao ili swala lililotokea limeanzisha, ni kama mlango au kama ni gari imewashwa, basi gari imewashwa inatakiwa kuondoka. Kwa hiyo kuna watu pia wataendelea kufuatwa, kufuatwa, kufuata kama bado kutakuwepo na upuuzi. Samahani, ninatumia neno hili la upuuzi kwa sababu ukishindwa kutii na kusikiliza maneno ya watumishi wa Bwana wanaokufuata kwako, utakuwa ni mpuuzi. Kwa sababu kama unaweza kupuuzi neno la Bwana ukalipuuza, basi ni sioni aibu kusema kwamba ni upuuzi. Lakini pamoja na yote ambayo yametokea, bado kuna vitu ambavyo vinaendelea na vinataka, vimepangwa, vinahitajika vifanyike katika huduma ya Masanja. Huduma ya Masanja ni huduma ambayo iko na changamoto tofauti. Pastor Masanja kuna vitu vingi anavyopitia, mwenyewe anaelewa, na hiki ninachozungumza, nazungumza na Watanzania wote, nazungumza na ulimwengu mzima kwa ujumla. Pastor Masanja, unaelewa ni changamoto gani unazozipitia, unaelewa ni mapito gani unayoyapitia mpaka Bwana anaamua kuyaonesha haya ni matokeo ya baadhi ya changamoto ambazo unazipitia. Na mimi nimeagizwa kwako, niliagizwa kwako kusema na wewe ili kusudi haya machangamoto, haya matatizo na mapigo ambayo yamelenga kupiga huduma yako yasiweze kutokea. Lakini kwa kuwa ulichelewa, kwa kuwa ulikaa kimya, na wewe unaelewa kabisa kwamba nimekuwa nikizungumza na wewe, na kuna vitu vingine ambavyo nimekuwa nikikutumia, na samahani kwa sababu watu wengine wamezoea kuongea tu, lakini naomba nizungumze kwa wale watazamaji, iwe ni faida tu kwa watu tu. Baada ya hili tatizo kutokea, niliweza kufanya mawasiliano na Masanja mwenyewe. Kama unaweza ukaona, hii ni namba ya Masanja ambayo inatumika kwenye profile yake ya Masanja mwenyewe, na ukitazama hapo utakuta ni profile ya Pastor Masanja mwenyewe. Kama unaona utakuwa unaona kwa makini sana, na ukitazama kwa makini, ukianza kutazama hapa utaona clip za short video ambazo mimi nilikuwa nikimtumia Masanja. Kama unavyoona nilikuwa nikimtumia ili aweze kuelewa na aweze kujua kile ambacho nilichokuwa nikikifanya, nilichoagizwa kufanya kwake. Lakini hii ni meseji yangu ya mwisho ambayo nimemtumia juzi, kama unavyoitazama hapa, unavyoiona, nilimtumia yeye nikimwelezea jinsi gani ambavyo matatizo yametokea, nikimpa pole, lakini ili kusudi aweze kuelewa ni nini kinachoendelea kama unavyoona. Kwa hiyo Niseme tu kwamba siku zote unaposikia, unapomuona mtu anakuja kwako, kwanza haumjui, pili hawajawahi kuzungumza na wewe kwa habari yoyote inayokuhusu wewe, akakufuata na kukuzungumzia habari inayokuhusu wewe, chukua hatua. Chukua hatua ili kusudi ule mzigo na ile shida na changamoto yoyote ambayo ilikuwa inakulenga basi iweze kuepuka, iweze kukuepuka. Wako watu wengi ambao tunawasoma kwenye Biblia ambao walikuwa wanapuuza jumbe za watume waliokuwa wakiletewa zilizokuwa zikiwahusu wao. Kuna mtumishi wa Mungu, watu wengi tumekuwa tukizisoma habari zake, habari za Lutu, za Rutu, yes. Watu walikuwa wamemwasi Mungu sana. Watu wakakasirika, watu wakawa hawana mpango na Mungu. Lakini kabla ya Mungu kuiteketeza ile Sodoma, kabla ya kuteketeza ule mji, Mungu alisema. Mungu aliwatuma watu, Mungu alituma malaika, Mungu akasema na mtumishi wa Mungu, waambie watu kuna 1 2 3 1 2 3, wasipotii basi kuna makubwa yanakuja, wasipotii kuna shida inakuja. Watu wakapuuza, wakaona kwamba ni mambo ya kawaida. Huyu mzee bwana amezeeka bwana, huyu mzee Lutu mambo yake yameshakuwa sio. Watu wakaanza kumtafasiri kwa namna ya tofauti, ukilinganisha walivyo wao, wakimthamanisha na yeye mzee Lutu alivyokuwa, ikawa kama Lutu anafanya kichekesho juu yao. Lakini hawakujua kama Mungu alikuwa anaongea na wao kupitia Lutu. Mungu alikuwa anasema na taifa lile kwa kupitia Lutu, lakini watu wakapuuzia. Mungu hakuangalia uzuri wa watu, Mungu hakuangalia ili nchi ikoje, lakini Mungu alilisimamia neno lake ya kwamba nimewatuma malaika wangu, nimemtuma mtumishi wangu, lakini hao watu bado wanapuuzia. Nini kinatakiwa kufanya? Ujue Mungu sio dhalimu, Mungu sio muongo. Ukiona Mungu amesema, mpendwa unayenitazama, ukimwona Mungu amesema, Mungu amesema. Kile Mungu amesema hawezi kukibadilisha. Akisema nitatenda, ni amina, ni kweli na ni amina. Akisema nitatenda, lazima atende. Na Mungu akikuagiza fanya, ukaacha kufanya, Mungu hawezi kukuacha hadi amekuagiza wewe, ujue amekuona ni wa thamani, ukapuuza ile kauli na maagizo ya Mungu, shida haiwezi kukukwepa popote pale ulipo. Pengine itachelewa tu kupata hizo shida, utachelewa kupata matatizo, utachelewa, lakini tatizo lipo la kutokutii tu lazima liwepo. Tunamtazama Yona. Yona aliambiwa kahubiri Injili. Bana Yona, nenda Ninawi, nenda Ninawi. Yona akaangalia, akakatiza zake. Yaani unavyowaza kukatiza unafikiria umemkwepa Mungu, kumbe kule unakwenda Mungu ndiko yuko. Sasa unakwenda kuujua ukuu wa Mungu, kukimbia na kugalagala chini ya miguu ya Mungu, huku ukiwa tayari unapata matatizo, huku tayari umekwisha kupata shida, Huku tayari umeshapata matatizo makubwa sana, ambapo kama ungesikiliza na kutii, hiki kitu kisingeweza kutokea kwako. Hayo magumu na matatizo ambayo yanakuwa yamekupata sasa kwa kutotii sauti ya Bwana yasingekupata kama ungetii. Hiki ndicho ambacho kinakwenda kuikumba huduma ya ndugu yangu Pastor Masanja. Hiki ni kitu ambacho napenda nizungumze na wewe Pastor, kwamba Mungu anaitazama huduma yako Kwa namna ya tofauti. Pengine unaweza kuiona huduma yako ipo ipo tu, lakini Mungu ana makusudi na huduma hiyo. Mungu ana makusudi na watu waweze kuponya, waweze kupona, waweze kufunguliwa kwa kupitia huduma hiyo ulionayo. Lakini kwa namna ya tofauti, kuna vitu ambavyo vinaendelea kufanyika katika huduma hiyo. Shetani haachi kujaribu huduma. Na wewe unajua ni wapi ulipokuwa. Unajua ni wapi ulipokuwa. Na unajua vita yako uliyokuwa nayo. Saa hii umekuja katika huduma hiyo ulionayo, ni kwamba umetangaza vita, umeamua kujiweka wazi kwamba sasa nina vita moja kwa moja na shetani. Ninatangaza vita moja kwa moja na shetani. Kwa nini usisikilize sauti ya Mungu?